Unaona ni aje, suluhisho ni gani? Kwa maana hapo mwanzoni ma Gen Z walijitokeza wakisema kuwa kuna mabadiliko ambayo wanataka yafanyike kwenye serikali ya William Ruto, akaamua kuwarushia virago baadhi ya mawaziri ambao walikuwa kwenye baraza lake la mawaziri na akaleta wengine, na bado mnasema kuwa Ruto must go.
Siku ya leo imekuwa tu ile Gen Z wameamua tutokee. It's have been a long time. Vijana wamekuwa wakishia mashinda zinawasumbua na Mr. President William Ruto, lakini imefika mahali Mr. William Ruto amekuwa ni kama hawasikizi, imekuwa kubishana bishana, badala ya elewe hao watu ndio wamempea kazi. Akienda mahali anasema ni criminals walifanya nini sijui nini, lakini whereas tunajua kuna watu walikufa, hizo familia zijapata justice. Kuna cop wamemulikwa na CCTV wakishoot watu live bullets, pia wanahabari pia nyinyi na hao watu bado hawajapata justice. President have not been talking about the matter. Kitu amekuwa akiongea ni akilenga story yenye ma Gen Z wanashare na yeye, na hao vijana hatuna mahali ingine tunaweza kimbia sahi. Tukiona hapa kuendi fine ama tupeleki vile inafaa, we have to talk to him. He is our president. Na kama anaona ni ngumu tu, ndio maana bado tunatoka kwa street.
Kwa maana hapo mwanzoni ma Gen Z walijitokeza wakisema kuwa kuna mabadiliko ambayo wanataka yafanyike kwenye serikali ya William Ruto, arushia virago baadhi ya mawaziri ambao walikuwa kwenye baraza lake la mawaziri na akaleta wengine, na bado mnasema kuwa Ruto must go.
Hii inaitwa mchezo wa paka na panya. Juu ukiangalia deep down, hawezi niambia we ni mtu mbaya nikutoe mahali kama aufita hapa kwa habari ama kwa media, alafu tena nikurudishe. What have come that uko na huyu mtu amekuwa mtu mzuri. Ni nini amefanya ulikuwa umemchunja tena ukamrudisha? Like mimi ukinitoa mahali tuseme niko kazi umenichora uko na mimi si mtu mzuri, unirudishe. Narundi na ubaya bro. Naweza rundi hata saa hakuna kazi naweza fanya. Juu nimeona kitu ya kwanza unitrust na same thing kitu uliona sifanyi poa, bado sijakuwa mpoa. Yeah.
E bana, kuna maandamano sehemu hizi na kuna wale ambao pia wanapora mali na kuumiza wananchi na wanasema ni ma Gen Z, na wewe vile nakuona wewe pia ni kama ni Gen Z, unachukuliaje swala kama hilo?
Okay, according to me na representing 99 others kama Gen Zs wengine, looting, kuharibu biashara za watu ni is not to us. We are peaceful, tunafanya maandamano yenye ni legit na ni peaceful. So those looters who are doing so, au naamini wanalipwa juu there have been pictures and sijui kama umeziona na videos au malooters wamekuwa wakiwa captured wakiwa kwa ofisi za government, wengine wako around na gari za mapolisi. So huwezi sema hao ni ma Gen Z, no, hao ni watu maybe what they are few to ruin Gen Z interest.
Ujumbe wako kwa Rais William Ruto?
Mr. President, you are powerful, but you're not powerful more than mwananchi. According to 2010 Constitution Article 1, power belongs to people. Please recognize this power. Please sit down with us, talk to us, ama utusikize tu fanye vile tunasema. Because at some point ukianza kuwa hivi au tuwezi tusikiza, Gen Z are now getting, haiwezi kuwa hivyo. Enough is enough even to us.
Ujumbe kwa ma Gen Z wenzako?
Gen Z, please, tufanye maandamano legit, tufanye maandamano peaceful, na I'm sure si sisi tunaharibu biashara za wasee. Hapana, we are not us. Na kama kuna watu wanalipwa mahali, unajua kama we ni kijana ama we ni Gen Z, unatumika unalipwa uharibu biashara za watu ndio isemekane ni Gen Z ama hizi maandamano si legit. Please usikubali, don't do that. Yeah. To police, I repeat this to police, whether ni national police ama ni Kenya Police, please acheni kutumika vibaya.
Tukumbushe jina lako.
Don't shoot us, we are peaceful. Msishoot vijana. At the end of the day pia nyinyi mnateseka. Angalieni tu maisha yenu. At the end of the day tutanunua mkate na wewe pale dukani. Please usishoot mtu yoyote. We are peaceful. Elewa tu, kama mtu ni peaceful pia wewe mwandu ki peaceful in a peaceful manner. Hivyo tu.
Mjomba, unaitwa nani?
Naitwa Victor Chalo Mwambisu. Mi ni Gen Z. Tunaweza taka kuwaambia ma-Gen Z, si tunaandamana kwa amani, si ni wajanja bado, unaona, hatuwezi andamana alafu tuvunjie wazazi wetu maduka. Si inabidi tukuwe wajanja. Ni ile wengine wetu wakiandamana, si tuna kuku tunaangalia maduka zisivunjwe, lakini mapolisi wanatupiga marisasi. Saa unapata hiyo Hiyo sio poa.
Lakini ukiangalia vizuri unapata kama maandamano ya leo ama juzi na vile vile maandamano ambayo inafanyika humu nchini, kuna wengi ambao wanapora mali na vile vile polisi wanatumia vurugu. Sasa sijui wewe unachukuliaje swala kama hili?
Wenye wanapora mali kwanza huku CBD tao tunawakomesha. Utapata wasi wengine huku wameshika rungu ma Gen Z wenzetu, au ni wa kuzuia wezi wasikuja kuvunja, wasivunje hizi duka. Tusiekewe hiyo lawama ya ati ni sisi tulivunja. Sasa ndio wengine waandamane peacefully, wapeleke ujumbe. Lakini mapolisi wanakuja wanavuruga wasee. Unapata watu wameuliwa, tear gas, lakini tunafaa kuwa hadi polisi wanafaa kutukava. Ndio ujumbe wetu ifikie rais.
Tukimalizia malizia ujumbe wako kwa ma Gen Z wenzako mzee.
Ma Gen Z jo, tusichoke kufightia nchi yetu. Alafu ni tuangalie, ukiona goons kati yetu, wewe waambie wajitoe. Juu malawama ni sisi tutawekewa. So magoons wakikam kati yetu tunawatoa peacefully bado, na bado tunaendelea kuandamana peacefully. Lakini rais akisikia venye tumemwambia, maandamano itaisha.
Asante, nimeshukuru. Nikumbushe jina lako tena mzee.
Naitwa Victor Chalo Mwambisu.
Asante.
Poa poa.
Kwa majina naitwa Timona Kisiang'ani, mimi ni mtu wa Western. Nimekuwa hapa Nairobi kwa ajili ya shughuli za hapa na pale vyenye mnajua, lakini sasa tumeona maandamano inaendelea, but si maandamano ya kusaidia, mingi ni ya kuharibu. Hasa ukiona saa hizi maduka imefungwa, watu hawafanyi kazi, vijana wameingilia maandamano, badala ya kufanya maandamano wanaibia wakazi wa kufanya biashara. Watu wengi wamepoteza vitu zao. Sasa sisi tunaomba kama wakazi ama wananchi, tunaomba serikali isimame katika hizi bengo, wasimamishe hii maandamano. Hao watu wasikizane, wakae pamoja, wajue hii na hii ni makosa ama hii ni kitu ya muhimu, kwa sababu wakiendelea na maandamano watu wengi wanapoteza vitu zao. Hii si maandamano, ni ufisadi na ni wizi ambao uko mbele zaidi kuliko maandamano. Tunaomba tu serikali isimame iangalie, sababu wakiangalia zaidi wizi ndio wingi kuliko maandamano. Kama saa hii ukiangalia upande penye wameenda huko, wengi wamepoteza vitu zao kwa leo sana. Sasa ikifuatiliwa tena wiki ijayo, tunaona kama watu bado wanaumia, alafu mwananchi wa chini kabisa anafaidisha na nini na hii maandamano? Sasa sisi tunaomba tafadhali serikali iangalie, inaumiza mwananchi wa mwisho kabisa wa chini, mwenye hana nyuma wala mbele, mwenye anategemea kutembea na njugu na mandizi na nini na nini ndiye apate chakula. Lakini wao wenyewe wenye wako na nguvu hawana haja. Watu wengi wanaumia kwa ajili ya watu wakubwa. Tunaomba tafadhali serikali simama, muangalie hao watu wanaumiza watu, wananchi wa chini kabisa. Mwananchi wa kawaida mwenye ako na mamlaka ya ndogo kabisa ya mwisho, yeye ndiye anaumia. Hiyo tu ndio nilikuwa naomba serikali isimame katika hili pengo. Asante.
Bana, vile unavyoongea ni kama kuna utepetevu kwenye vyombo vya usalama humu nchini. Ningependa kujua unadhani ni mikakati zipi ambazo serikali wanaweza kuhakikisha kuwa wameleta usalama hapa na wafanye biashara sehemu hizi pia wameendelea kupiga mishe zao?
Kulingana na usalama, kama leo nimeona usalama imeimarishwa kabisa katika mji huu, nimeona usalama imesimama, lakini sehemu zingine unaona wananchi ni wengi, na hao wananchi si wale wa kawaida, wananchi wa kuiba ndio wengi, wanashinda wananchi wenye wanatafuta. Sasa hao wakiungana wanaingia kwa mahali pamoja, unaona serikali haina nguvu kuwashinda. Nasema mimi ni mtu wa Western, naitwa Timona Sitati Kisiang'ani, na shughuli ilinileta hapa Nairobi ni shughuli za hapa na pale kutafutia watoto wangu chakula. Ni hayo tu.
Mundu wa ingo.
Mundu wa ingo, mtu wa Martin Wanyonyi Pepela.
Nyasaye akulinde.
Nina wewe wesi. Asante.